Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wa ba'd. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, na kama tunavyojua kwamba awwaluhu rahma, mwanzo wa Ramadhani ni rehma, wa awsatuhu maghfira, na katikati yake msamaha, wa akhiruhu itqun minan nar, na mwisho wa Ramadhani watu huwekwa huru, huachwa huru, yani huepushwa na moto wa Jahannam, wao wanakuwa mbali kabisa na moto. Kwa hivyo ni mwezi wa neema, mwezi wa baraka, mwezi wa kujikusanyia malipo makubwa makubwa. Si jambo dogo kuachwa huru na moto. Kwanza kuangaliwa na Mwenyezi Mungu kwa jicho la huruma, pili kusamehewa. Allahu Akbar. Tujitahidi sana kumwomba Mwenyezi Mungu rehema zake atuhurumie, na kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha, na pia kumwomba Mwenyezi Mungu atuepushe na moto wa Jahannam. Jamani, watu wengine kama alivyokuwa akisema rafiki yangu Sheikh Omar Bashir, Mungu amrehemu, alikuwa anasema akili zina gredi. Sasa watu wengine akili zao sijui tueleze vipi kuhusu akili hizo. Wao wanajua swaumu ni mchana tu, usiku hakuna swaumu. Hasha wakalla, swaumu ni usiku na mchana. Swaumu ni kujiepusha na maneno ya ovyo, kujiepusha kula mchana, kunywa, jimai, kuingilia. Karuhusiwa mtu mkewe wa halali tu. Uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, mmehalalishiwa wake zenu mwezi mtukufu wa Ramadhani usiku kuwaingilia, kwa sababu wao ni kama nguo zenu na nyinyi ni kama nguo zao. Yani stara ya mume inapatikana kwa mke na stara ya mke inapatikana kwa mume. Lakini mke wa halali, sio watu wanachukua vimada vyao wanaanza kujamiiana navyo, alafu eti mchana wamefunga. Ndugu yangu, hiyo sio swaumu, huku ni kumchezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tuzilinde swaumu zetu kwa kulinda ndimi zetu kama vile matusi, alafu kulinda macho kama vile alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, khamsatun yuftirna as-saim, kuna mambo matano yanamfunguza mfungaji. Kwanza, alkadhibu, kusema uongo. Pili, alhalifu bilkadhibi, kuapa kwa uongo. Tatu, annamima, kuchukua neno la huku kupeleka huku, la huku kupeleka huku. Nne, alghiba, kusengenya. Tano, annadharu bishahwa, kuangalia kwa matamanio. Kwa hiyo tuangalie sana, hasa wale wanaofanya kazi karibu na barabara hizi. Vinapita vitu mle vikubwa vikubwa vitu. Kwa hiyo unaangalia mara moja tu basi, lakini tena usirudie rudie kuangalia mara mbili mara tatu. Shaitani amefungwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini nafsi yako haijafungwa. Tunatakiwa tuzilinde nafsi zetu na mabalaa kama hayo. Basi Mwenyezi Mungu atuwafikishe kuyatenda yale anayoyapenda na anayoyaridhia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.